Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka tena zaidi hapa nchini Kenya. Tayari tunapozungumza maandamano yameanza sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya walikuwa wametangaza maandamano sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya kuweza kupinga bei mpya ya mafuta ambayo ilitangazwa na EPRA tarehe 14, mtazamaji wangu, mwezi huu. Nataka kwenye hii video, kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, kwanza nikuoneshe current situation sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, lakini pia
Samoei Ruto, mafuta tunataka ikuwe 170. 20 shillings tumekuachia uibe. Mafuta tutanunua 150. The 20 shillings ya juu patia Wanga na Oburu waende nayo linda tumbo.
Hmm? Hiyo Areda anazirudisha kuzirudisha. Kai na mwenye ako na mtoto kwa hizi barabara. Hapa ni Mlolongo, si pipeline. Hapa ni Mlolongo.
So mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanaendelea hapa jijini Nairobi. Tunapozungumza sasa hivi maandamano yameanza sehemu tofauti tofauti, lakini pia nilikuambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hawataruhusu maandamano yaendelee. Walikuwa wanasema kwamba ukikuja kwa maandamano wata make sure kwamba wamekupiga na wamekuumiza.
Tunataka kutoa warning.
Warning kwa Wakenya wote.
Tumeona wajinga wengine wamesema kuna maandamano Tuesday.
Nairobi hii.
Mimi naomba William Samoei Ruto, ruhusu wa polisi wote wapewe lift waende nyumbani.
Wakae nyumbani.
Tuonane hao maumbwa.
Tukutane hao watu kama wanaenda kuandamana.
Tuonane hao maumbwa.
Maandamano ya nani?
Jaribu kutoka.
Jaribu kutoka nje uende kuandamana.
Jaribuni kutoka. William Samoei Ruto, tunataka by kesho jioni lori ifike hapa na marungu za kutoka Congo Forest.
Ati muende kuandamana. Na tumejipanga.
Tunataka kuumana na hao wajinga hawa.
Mmetusumbua sana nyinyi.
Mumetusumbua sana.
Ati muende kuandamana.
Ati muende maandamano.
Biashara ya mtu iharibike juu yako.
Biashara ya mtu iharibike.
Yaani ati mfunge barabara juu ya wewe.
Mimi nataka kuambia wajinga.
Tokeni nje muone.
Wallahi Tuesday utajua kwa umbwa ni Na hakuna mtu wa Raila anaenda maandamano.
Ati Gachagua utoke Nyeri. Gachagua andamana Nyeri.
Andamana Nyeri.
Kalonzo andamana Mwingi.
William Samoei Ruto, kama mapolisi tutasaidiana wao.
Sifuna andamana Bungoma.
Chukua mapolisi wa Bukusu wenye wako na mapua kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe na Wajaluo, weka Githurai 45.
Tuwapate hapa mnaandamana nyinyi. Ati mnaandamana.
Sisi tutakuwa tunalinda Nairobi. Na hii si mchezo. Raundi.
Sasa sumbua Wakenya.
Na mimi nafanya pale Kariobangi.
Tutakuta bwana, na tumejipanga.
Nauza sanduku za maiti. Mtu mwenye amekufa kwa maandamano, nipigie uchukue sanduku.
Bwana, tumejipanga.
Namba yangu ni 0701708235. Nauza sanduku za maiti pale. Kwa hivyo tukisha kupiga, upigwe risasi, nipigie.
Na mtaanza kusumbua serikali hapa, ati mnaenda kujenga hospitali.
Piga namba yangu, nikuuzie sanduku. Hamwezi sumbua William Samoei Ruto hivyo. Wakati Nailot ameingia kuongozi, mnataka kutoa.
Ruto ati mnaenda kuandamana.
Wakati Bantu wa kuongozi, hamtaki kutoa.
Tuesday mtu apatikane kwa barabara akiandamana Tuesday.
Hii serikali yetu ya Nailot, raundi hii mtajua kuomba nini.
Tuesday tukupate mtu nje. Na tumejitolea muhanga, tutakufia kwa barabara.
Jaribuni kutoka. Na mimi nikipata Jaluo amekufa kwa maandamano, naongezea mawe kwa kichwa yake. Raila alituweka kwa serikali.
Unaenda kufanya kwa barabara? Ati tunaandamana mafuta ishuke.
Huyu Ruto ndiye alitupigania 2007 karibu pigwa risasi juu ya Raila Amolo Odinga. Raila akapata prime minister, Ruto akapelekwa Hague. Tena saa hii Ruto ametupea, saa hii tunahesabu pesa ya Kikuyu, wanatuamukia kwenda Muthurwa.
Alafu na kutoa maandamano.
Ala unasema unaenda maandamano.
Wewe Mluya upatikane kwa maandamano.
Wewe Mluya wewe, Jaluo wewe.
Jaluo uende kwa maandamano. Wewe ufanye kwa maandamano wewe.
Tuesday tukutane.
Siku zetu za maandamano ziliisha.
Tuesday. Na mimi siogopi, siogopi.
Tulimaliza. Saa hii enda ufanye kazi.
Na hiyo siku mtajua kuomba nini.
Mwende ufanye kazi.
Ruto pea mapolisi off. Leave waende nyumbani. Tu deal na wajinga.
Achia sisi hawa watu. Ati tutaenda maandamano.
Mimi sasa niko na rungu, nikikupata haki yetu utajua kuomba.
Maandamano gani mnaenda? Maandamano gani?
Na mimi naambia William Samoei Ruto, tuambie unataka Rigathi Gachagua wapi?
Bwana, usiachie hawa watu nafasi hawa.
Sisi wenyewe tumlete. Sisi wenyewe tumlete.
Wasikuzoee President Ruto. Hawa watu wasikuzoee.
Wasikuzoee. Na mimi naambia William Samoei Ruto, tuma pesa ya magunzi ya Karanda.
Toa rungu. Toa rungu bwana.
Mimi kama komanda wa magunzi ya Karanda, nywele soft bunge prime minister.
Toa rungu, watu wanyoroshwe proper. Wacha kunyamaza.
Namba yangu ni 0701708235.
Na
Mkalenjin, tuma pesa hapo. Tuma pesa hapo.
bwana, tumejitolea muhanga kung'ang'ana na hao magaidi wa kushambulia serikali, na nyinyi Wakaleme nyamaza kwa Rift Valley.
Tununue nao marungu ya kutili nao wajinga. Hao watu watajua kuomba nini. Yes.
Jitokezeni hata nyinyi mkuje mtupatie backup.
Na kama mko nyumbani, tumeni pesa.
Tuma kitu, sisi tutalinda president wetu.
Deal nao wajinga.
Huu president wenu mmetuachia sisi wenyewe ndio tunang'ang'ana na yeye.
Yes. Wajaribu kutoka maandamano hapo.
Lazima tung'ang'ane, lazima tung'ang'ane tu defend president.
Watuharibie biashara yetu. Muandamane Nyeri, muandamane Nyeri.
Msinyamaze hivyo.
Na muandamane nini Githurai 45 kurudi nyuma.
Kila mtu na Tuesday kila mtu ataandamana kwa nyumba yake.
Yes. Mjaribu kutoka.
Tafuta.
So kile ambacho naweza nikaambia hawa watu ni kwamba wale watu ambao wanajitokeza kwa maandamano ni wengi sana, mtazamaji wangu, na usijaribu kuleta ati Wewe ni guni umetumwa ukuje ufuruge maandamano, kwa sababu unaweza ukajikuta umefanywa kitu kibaya, kwa sababu hakuna vile watu 1,000 wanaweza wakazuia watu 200,000. Itakuwa ni vigumu tena zaidi, na itakuwa ni rahisi kuweza kuonekana na kujulikana wale watu wachache ambao ni lazima huwa wanatumwa kuweza kufuruga ama kuleta mtazamaji wangu, ama kukuja kama goons kuweza kuleta furugu, mtazamaji wangu. So kama wewe ni goon na umetumwa kuleta furugu, make sure kwamba unajichunga sana, kwa sababu watu ni wengi sana ambao wako streets za Nairobi, na hao watu, mtazamaji wangu, wakiamua kudeal na wewe watakumalizia, na sio vizuri kuweza kuchukua 1,000 2,000 utumwe kama goon alafu kuje upate umepoteza maisha yako. Afadhali uingie kwa peaceful demonstrations, mtazamaji wangu, kwa sababu obvious maandamano ni ya amani. Hakuna maandamano ya furugu, hakuna maandamano ya kupiga mtu, hakuna maandamano ya kufuruga biashara za watu. Unajua kwamba watu wengi ambao huwa wanaona wanachoma maduka, wanafanya hii, wanaharibu biashara za watu, hao ni watu ambao huwa wanatumwa. Na hata kuna wakati Mike Sonko alituambia kwamba hata yeye wakati alikuwa kwa ODM, wakati kulikuwa na maandamano, walikuwa wanaenda wananunua magari second hand, wanaenda wanaziweka town, alafu wanazichoma moto ili isemekane kwamba watu ambao wanafanya maandamano wanachoma, ama watu wa ODM ambao wanafanya maandamano wanaharibu biashara za watu, wanachoma magari. That is when walikuwa kwa Jubilee. So ni mambo ambayo huwa tunajua kwamba leo kuna goons wengi sana ambao wametumwa Nairobi ku make sure kwamba wameiba maduka za watu, wamefunjafunja biashara, wameharibu biashara, wamechoma magari ili ionekane kwamba hii maandamano ilikuwa sio maandamano ya amani. Lakini ujue kwamba vijana wa Gen Z obvious huwa wanafanya maandamano ya amani kabisa. Ile kitu ambacho ni silaha wamebeba tu ni simu peke yake ya kuweza kurekodi mambo yote ambayo yanaendelea kwa hiyo maandamano. So ukiona mtu ambaye amebeba mawe ama amebeba rungu, ujue huyo sio Gen Z. Jambo la kwanza, ujue kwamba huyo ni goon ambaye ametumwa kuhakikisha kwamba ameharibu huyo maandamano. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu. Mimi niko hapa hapa ku make sure kwamba nimekuupdate kile chochote ambacho kitakuwa kinaendelea siku hii ya leo. Nitakuwa hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha, nimekujulisha chochote ambacho kitaendelea. Mtazamaji, cha msingi tu hakikisha umeendelea kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tunapoachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea hapa hapa na mengi zaidi, na kukumbusha tu kama ni mara ya kwanza kututazama, uchukue tu sekondi yako moja ama mbili ujiandikishe na hii familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tunapoachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba tu usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.